Majike ya Simba oye! Majike ya Simba oye! Kina mama oye! Sisi kama kina mama tumekutana hapa wamama Mombasa County. Kuna kitu ambacho chatukera hapa Mombasa na hatutakubaliana nacho. Kama sisi tulikuwa mama wa UDA Mombasa County, tumetafuta kura kwa roho safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Ruto amekuwa president. Kwa hiyo sasa hivi lazima kina mama apate matunda. Chenye cha kusikitisha zaidi mpaka tukaamua kuungana hapa ni kwa sababu Mama Aisha Jumwa yupigwa vita na hatujajua hivi vita vinatokea wapi. Mimi kuna kitu nataka kuuliza serikali, hao ambao walitolewa katika serikali, wao sio hawana corruption ama wao malaika ama kuna mtu ambaye yeye yuko katika ofisi hajafanya kitu chochote cha makosa? Alafu kwa nini hizi issue mtu kama alifanya makosa asifuatiliwe mpaka kesi ishe? Mtu akitaka kusimama ueletewa madanga, yoambua oh, aliua, sijui alifanyaje. Angoda kutangazwa CS, Madamu Aisha Jumwa ni wasimamia ajenda Kenya nzima. Sisi kama mama twafurahi. Mwafurahi ama mjafurahi? Alafu leo tuambiwa kuwa Mama Aisha Jumwa ati hafai, sijui kuna kesi yasema kwa sijui Aisha Jumwa aliua. Nyinyi mwafikiria Mama Aisha Jumwa yaweza kuua?
Hawezi.
Yeye mwenyewe ni mzazi kwanza na yajua uchungu wa mtoto kwa sababu ya mimba miezi 9.
Kabisa. Kweli.
Msitafute propaganda kwa kuharibia watu riziki zao. Kama ni siasa chafu imepitwa na wakati. Mheshimiwa Ruto ameapishwa, ametaka peace Kenya na Kenya iendelee kuwa na peace. Watu wamuache Mheshimiwa Aisha Jumwa aongoze nchi yake vizuri kwa roho safi, kwa sababu ana wamama Kenya nzima, si Kilifi County peke yake.
Kabisa.
Kila ambaye ni mama amefurahi kwa sababu gani Aisha Jumwa amepatiwa hiyo posti. Kwa hiyo mimi nakemea hiyo serikali iliyokuwa.
Shindwe kabisa.
Ishindwe zishindwe. Hiyo serikali iliyokuwa. Mheshimiwa Ruto ashaanza kuwatoa, ameshaanza kusafisha. Achaneni na Mheshimiwa Aisha Jumwa kwa sababu yeye ni mama na ana haki kuongoza wananchi wake na ana haki kusimamia kina mama. Ni furaha kubwa sana kwetu kwa sababu Madamu Aisha yuwajali mtu wa chini. Serikali, fanyeni kazi yenu ambayo yafaa muifanye.
Kabisa.
Mambo ya kuingilia watu saa zote, mtu ana corruption, aliua, alifanya. Hiyo hatutaki kusikia kwa sababu wenye walikuwa pia wao wana shida zao na wao pia wana corruption kubwa, na kama yafuatiliwa kila mtu atapatikana na makosa.
Kabisa.
Kwa hiyo ile kitu yasemekana, sisi hatutaki kelele, tunataka tuachie Aisha Jumwa afanye kazi kwa roho safi, sio kama nani?
Kama mama. Kama mama.
Kwa hiyo yeye ni mama na sisi kama wanawake wenzake hatutakubali akikemewa vibaya na tukanyamaza. Na hatuwezi kubali na.
Hatuwezi.